Leo imekuwa ni siku kubwa sana kwa Dulla Makabila. Topic kubwa mjini saizi ni Pita Huku, ambayo I mean Pita Kule, yes, ambao huu ni wimbo aliouachia Dulla Makabila chini ya masaa 24 na umekuwa namba 1 on trending siku hii ya leo. Mara baada ya kuitwa BASATA na kuzungumza kama nilivyokuwekea hapo video moja hapo ambayo imejitokeza, Dulla Makabila na yeye amewashukuru wananchi na watu wote ambao wamejitokeza lakini wamemuunga mkono na kusapoti wimbo wake. Kazungumza mambo mengi sana kuhusiana na wimbo huo, lakini pia hofu yake aliyokuwa nayo mwanzo kuhusiana na BASATA na ameweka wazi kwamba zamani watu wengi tulihisi ukiitwa BASATA basi umeitwa kituo cha polisi, lakini mambo si hivyo. Ni kwa nini Dulla ameamua kuzungumza hivyo? Ni kutokana na barua ya BASATA ambayo iliwekwa wazi mapema kabisa leo hii ikimuita, na nitakusomea hapa barua ilivyokuwa inazungumzwa kama ulikuwa umepitwa nayo, lakini baadaye hapo baada ya muda mfupi sana mchache mno nitakuwekea sauti ya Dulla Makabila mwenyewe akizungumza kuwashukuru wananchi, lakini akizungumza baadhi ya wasanii ambao waliiona kazi yake mapema na wamemuunga mkono, na anasema haijawahi kutokea nyimbo zake zikapokelewa kwa mafanikio makubwa kama ilivyokuwa nyimbo hii ya Pita Kule. Sasa katika barua ambayo ilikuwa ni ya wito aliishare pia Dulla Makabila mwenyewe, inasomea kama: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, Baraza la Sanaa la Taifa, BASATA. Ikawekwa pale anwani zao, lakini pia kumbukumbu namba na imetolewa na Bwana Abdullah Ahmed, ilikuwa inamuita Bwana Abdullah Muhammad maarufu kama Dulla Makabila anayepatikana Dar es Salaam. Ilisema inahusu wito wa kikao husika na kichwa cha habari hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kinachofanyika tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2022 siku ya Jumatano katika ofisi za baraza zilizopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia saa 4 asubuhi. Na anasema ajenda ya kikao ni kujadiliana kuhusiana na wimbo wako wa Pita Huku, wimbo wa Bwana Dulla Makabila Pita Huku. Anasema hivyo unaombwa kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Wote tuna wajibu wa kukuza tasnia ya sanaa Tanzania na asante kwa ushirikiano wako. Anasema imetolewa na Dr. Kedmond E. Mpana ambaye ni katibu mtendaji wa Baraza la Sanaa nchini Tanzania. Sasa Dulla mara baada ya kupokea wito huo, na yeye alisema nimepokea barua ya wito kutoka BASATA ambayo inahusu wimbo wangu mpya wa Pita Huku. Wito nimeupokea na nitafika BASATA leo hii. Nyie ni walezi wangu katika shughuli zangu za sanaa. Nina imani utakuwa wito wa heri. Mashabiki zangu asanteni sana kwa kufanya wimbo wetu wa Pita Huku kuwa trending namba 1 huko mjini YouTube. Tuendelee kufuatilia kazi nzuri. Akamaliza hivyo Dulla Makabila, na posti zake zinakuwa na tags kibao, na nani tunamfahamu kwa katagi watu kadhaa ambao wanaamini wanastahili kupokea ujumbe huo. Na kweli kama alivyoahidi kupitia Instagram kwamba atahudhuria mapema kabisa BASATA na ataenda kushiriki ama kuhudhuria kikao hicho. Ni kweli alihudhuria, na baada ya kuhudhuria hatukutaka kumwacha Dulla Makabila aondoke hivi hivi. Tukafika eneo husika na kujua ni nini kilichojiri. Mara baada ya kumuita alikuwa na kitu gani cha kusema. Pia tukawa tumezungumza naye moja kwa moja na Dulla, na yeye aliweka maneno yake akizungumza yafuatayo huku akishukuru Baraza la Sanaa. Huyu hapa Dulla Makabila. Usisahau tuende mpaka mwisho, nitasubiri comment yako kwa hiki alichokizungumza leo.
Sikuwahi kujaga, ni naweza nikasema tu sikuwahi kukosea. Umeona, kwa leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Umeona, tumejadili wimbo lakini nimepata elimu kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua leo kupitia mheshimiwa hapa, kanielewesha. Wasanii wengi tukisikia BASATA nikasema tu sikuwahi kukosea. Umeona, kwa leo ndo mara ya kwanza nimekuja. Umeona, tumejadili wimbo lakini nimepata elimu kubwa sana kwa sababu kuna vitu vingi nilikuwa sivijui, nimevijua leo kupitia mheshimiwa hapa, kanielewesha. Wasanii wengi tukisikia BASATA inakuja picha kama vile umeitwa Stakishari. Umeelewa sijui? Yaani BASATA tumeshaelewa kwamba ni sehemu fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi. Lakini ni kumbe ni vitu tofauti. Nimekaa na mzee wangu hapa sehemu fulani, yani ukiitwa kule kwamba da, yani ni kama polisi. Lakini ni kumbe ni vitu tofauti. Nimekaa na mzee wangu hapa tumeongea vitu vingi, kanipa elimu sana sana sana. Umeona? Kwa hiyo goma bado liko hewani, linazidi kusumbua kuliko namba moja. Iko tuendelee kutazama ngoma.
Na umepata nafasi ya kuona ujumbe pengine wa Mwana FA, imekusia kwamba amepongeza kwa namna ambavyo Amezungumza kisanaa. Umepata kuona ujumbe wake na pengine una kitu cha kusema kwa wale ambao wanaendelea kukupongeza kwa ulichokifanya?
Mimi nimeona ujumbe wake Mwana FA, na tulikutana kwenye mkutano mkuu siku mbili zote nilikuwa naambia brother, nina wimbo nataka nikusikilize, nikuoneshe. Nilitamani sana uone before sijautoa, sababu mimi kuna watu ambao wimbo waliuona kabla hujatoka. Kuna Masantula, Stan Bakora, Meja Kunta pia nilikaa naye nikamuonesha, muone. Na nilikuwa nachukua comment tofauti tofauti, hata Mwana FA nilimwambia brother, naomba nikuoneshe wimbo fulani hivi. Nikawa najisemea, anambia ni mkubwa, anambia ah, mbona usifia kabla hujatoka, anambia mkubwa, ni nikiutazama tu. Kwa hiyo Mwana FA alipopost na kupongeza kwamba imetumika akili kubwa sana mule, mimi nimefurahi kiukweli, kwa sababu mimi ule wimbo hata nilivyotoa mwitikio wake sikuwahi kutengeneza wimbo ukaenda kwa haraka ndani ya masaa 24 ukafika trending namba 1 na hapo hapo ukapata viewers 200,000. Sio kitu cha kawaida. Ila alichokisema hapa mheshimiwa kwamba watu wengi walikuwa na tafsiri kile kipande kidogo, umeona bwana, lakini dhumuni kabisa la wimbo ilikuwa ni kukemea, yani kupinga baadhi ya vitu ambavyo sio vizuri, na ndio maana hata kwa shoga tukasema shoga nenda huko, hatukusema aende sehemu nzuri.
Baada ya hii wewe unatoka sasa na lipi hasa? Kwa sababu tumesikia kama alivyozungumza katibu, mmejadiliana, mmeelimishana. Wewe unatoka na ujumbe gani kwa viewers wako?
Kikubwa ninachotoka nacho hapa ni kuhusiana na kufikisha nyimbo kwenye baraza before haijatoka. Ni kitu kikubwa sana, umeona, kwa sababu mwisho wa siku ingekuwa labda tungesema labda wao wenyewe wangedili na kile kile kipande kimoja, ina maana wangesema labda Dulla labda nyimbo ishushwe au vipi, ina maana mwisho wa siku mimi ningekuwa nimepata hasara, nimeinvest muda, nimeinvest pesa na kila kitu. Kwa hiyo ni vizuri msanii kabla hujatoa wimbo uje hapa, wimbo utazamwe maudhui yake na nini, then utoe. Ni kitu chepesi sana, ni kama vile unavyoenda tu kuupload. Sema tu ni vile tu wasanii kama wanavyosema wengine wanasema wako mbali na nini, lakini kufanya kitu kwa uhakika ni kitu kizuri zaidi. Kwa mimi.
Yes, huyo ni Dulla Makabila na ameweka wazi kauli yake, lakini pia namna ambavyo amewashukuru watu. Kama ulikuwa ufahamu ama ulipitwa na video ya Mwana FA, aliandika ujumbe mrefu kabisa wa kumpongeza Dulla Makabila, lakini pia akiwasihi watu na kuwajulisha kwamba hakutokuwa na jambo lolote ambalo linaweza likampata Dulla Makabila kwa sababu anaamini serikali ni sikivu, lakini pia katibu mkuu ambaye ni mwanasanaa vile vile, bwana msomi kabisa huyu asingeweza kumkandamiza kijana wake ambaye anapambana ili aweze kujipatia mkate wake wa kila siku. So hayo ndiyo ambayo Hatua TV tumekuletea leo hii na tumeona ufaidike nayo. Kwa mambo mengine mazuri na makubwa kama haya, usisite kutufuata Hatua TV mjini YouTube kwa kusubscribe na YouTube channel yetu, lakini pia kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata habari mara kwa mara. Hiyo inakurahisishia kupata taarifa punde tu video tunapoweka hewani. Lakini mjini Instagram tunapatikana kwa jina la Hatua TV vivyo hivyo. Mimi naitwa David Mwaktalu, David Mwaktalu kutoka Hatua TV. Instagram David Mwaktalu vivyo hivyo. Nifuate huko kwa maoni, ushauri na chochote ambacho unapenda kushare na mimi, basi niachie huko. Hatua TV with you everywhere.